Leo inapelekwa mbele ya bunge la Senate ambapo itaanza kujadiliwa, kisha baadaye mengi tu yaweze kufanyika. Kuna taratibu nyingi ambazo zitafanyika, lakini kabla ya kuanza kukueleza pengine yale ambayo yanatarajiwa, naarifiwa kwamba mwanahabari wetu Stephen Leto yuko tayari kusema nasi, maanake Stephen Leto pamoja na Emmanuel To na Melita Oletenges wako huko bungeni wakiwa wanafuatilia ni yapi ambayo yanajiri. Leto, pengine kwa hivi sasa utueleze ni kipi ambacho kinaendelea, maanake awali tumeona kwamba naibu rais Rigathi Gachagua tayari alikuwa amefika katika majengo hayo ya bunge. Ni kipi ambacho tukitarajie pengine? Unaweza kutupatia ratiba ambayo itafuatiliwa, maanake tunajua kwamba shughuli hii yote ya leo ilikuwa imewekwa katika mizani kusubiri uamuzi wa mahakama, na mahakama hii leo imetoa uamuzi na kusema kwamba mchakato unaweza kuendelea. Je, kwa yule ambaye anatutazama hivi sasa atarajie kitu gani ambacho kinatarajiwa kuendelea baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kufika mbele ya Senate na ratiba nzima ambayo itafanyika hii leo? Kwako Leto.
Naam, hapa ni mengi ambayo tu yanazidi kuendelea hapa nje ya seneti. Bado tunasubiri maseneta kumaliza kikao cha faragha ambacho kilikuwa kinafaa kufanyika kuanzia saa 3 hadi saa 4 asubuhi, lakini kufikia sasa ni kana kwamba imechukua muda zaidi. Tumemwona pia naibu rais Rigathi Gachagua tayari yumo mle ndani na ishara tosha kwamba yupo tayari kufika mbele ya maseneta kujitetea. Ikumbuke kwamba shughuli hii ama mchakato huu wa kumwondoa ofisini naibu rais Rigathi Gachagua imeratibiwa vilivyo na seneti, na kila saa na kila dakika imepewa kazi yake, manake ilipaswa kwamba kuanzia saa 4 mpaka saa 5 basi tutakuwa tunapata karani wa seneti Jeremiah Nyegenye akisoma mashtaka dhidi ya naibu rais na kisha kuuliza iwapo anajibu vipi mashtaka hayo. Na ikumbuke kwamba iwapo naibu rais Rigathi Gachagua basi atachukua nafasi ile ya kujitetea, basi ataendelea hadi mwisho. Na tunasubiri tu kuona mle ndani ni yepi atakayokuwa yanajiri, ni vipi atakuwa akijitetea, manake bunge la kitaifa wamewasilisha mashtaka yao ikiandamwa na mawakili na baadhi ya wabunge, akiwemo yule ambaye alianzisha mchakato huu ambaye ni mbunge wa Kibwezi Magharibi, Eckomas Mwengi Mutuse, akiandamana na mwenyekiti wa kamati ya sheria katika bunge la kitaifa George Murugara, pamoja na mbunge wa Rarieda Otiende Amollo, mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma, na mbunge wa Kanduyi John Makali, wote wakiwa ni wale watakao wakilisha bunge la kitaifa pamoja na baadhi ya mawakili wakiongozwa na Paul Nyamodi na Peter Wanyama na wengineo. Vile vile upande wa pili wa naibu rais Rigathi Gachagua pia ameweka ange nafasi yake ama mawakili wake tumewaona wakiingia pia mle ndani wakiwa wameandamana naye muda mchache uliopita, na ni wakati wao utakapofika, manake kulingana na ratiba ya seneti ni kwamba kuanzia saa 6 watakuwa wana bunge la kitaifa litakuwa linaelezea mashtaka yake, na ikumbuke kwamba mashtaka yote 11 yatakuwa yanasomwa mbele ya seneti, na kulingana na sheria kila shtaka litakuwa linaandamwa na ati kiapo ama ukipenda affidavit kwa lugha ya Kimombo, na ni inamaanisha kwamba kila shtaka kutakuwa na ati kiapo ambayo itakuwa inawasilishwa mbele ya seneti kuelezea zaidi kuhusu shtaka hilo. Na ukitizama pia kulingana na ratiba ambayo imetolewa na seneti ni kwamba Mwengi Mutuse atakuwa na masaa 3 ya kutoa ushahidi wake, na kisha naibu rais kupitia mawakili wake au kupitia yeye mwenyewe atakuwa na masaa 2 ya kujitetea ama kufanya ile wanaita cross examination. Hiyo pia itakuwa ni mojawapo ya nafasi ya naibu rais kujitetea. Kwa hivyo shughuli hii nzima itachukua masaa 5 ya kusikiza ushahidi na kutoboa toboa ushahidi huo kulingana na mawakili wa naibu rais Rigathi Gachagua. Na baadaye kabisa kabisa maseneta watakuwa na takriban saa 1 ya kuuliza maswali pande zote mbili kuhusiana na ushahidi ambao Utakuwa umetolewa hii leo na pande zote. Lakini hapo kesho naibu rais Rigathi Gachagua atakuwa na masaa matatu kikamilifu kujielezea, kujitetea na kuelezea maseneta wote 67 ni kwa nini anapaswa kurejea ofisini. Wengi wanauliza ni kwa nini maseneta 67 watakuwa wanapiga kura ilhali wakati wa kutimuliwa kwa gavana katika bunge la seneti ni maseneta 47 pekee ushiriki kura hiyo. Ni kwa sababu afisi ya naibu rais ni afisi ya kitaifa. Hivyo kila seneta wote 47 pamoja na 20 ambao waliteuliwa, wakiwemo wale wa kuwakilisha walemavu, wale wa kuwakilisha vijana, wote pia watakuwa na nafasi ya kutoa sauti yao isikike vilivyo hapa katika seneti. Kumbuke kwamba vikao vya seneti vinakaa hii leo ni sawia na mahakama. Manake bunge la kitaifa lilifanya tu mashtaka. Kazi ya bunge la kitaifa hapa ni kushtaki yule ambaye kwa sasa ni naibu rais Rigathi Gachagua. Kisha mahakama ya bunge sasa ni bunge la kitaifa ambapo ushahidi wote utakuwa ukitolewa. Kwa hivyo mengi tutakuwa tunaangazia mle ndani. Sijui upande ule wa pili Emmanuel To kuna nini? Manake tulikuwa tunajua unafuatilia kwa karibu upande ule. Tuone tu ratiba ya saa ya bunge la seneti, manake imechukua muda zaidi ya tulivyotarajia. Tulitarajia kwamba kuanzia saa 3 hadi saa 4 ni vikao vya faragha ya wabunge ya kujielezea tu ni vipi wataendesha shughuli hii, manake shughuli hii zima ambayo inaendelea hii leo ni ya kihistoria kabisa kisheria, manake katiba ya Kenya ambayo ilianzishwa, katiba mpya mwaka wa 2010, ni mara ya kwanza kabisa hoja ya kumtimua ofisini naibu rais ndiyo inatekelezwa. Na tulivyoona kwenye bunge la kitaifa ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amesakamwa koo, mahakama ikidinda kabisa kabisa kutoa ama kusimamisha mahakama dhidi ya kuendelea na mahakama kudinda kusitisha bunge la seneti kuendeleza shughuli hii pamoja na bunge la kitaifa. Kwa hivyo yote tunazidi. Hebu Emmanuel To kwa upande wa pili tuelezee, je, kuna yepi yanaendelea? Je, ni kwa nini muda huu ama ni kwa nini vikao vya seneti vya faragha vimechukua muda mwingi zaidi? Je, kunani? Manake wanasema Waswahili husema penye moshi hapakosi moto. Emmanuel To, iwapo unanipata, kabla tuende kwake Ole Tenges atuelezee kuhusu usalama. Hebu tuelezee kunani, mbona muda huu, mbona vikao vya faragha vimechukua muda? To.
Naam, bila shaka ni muda ambao haukutarajiwa kwamba tutakuwa tumechelewa hadi sasa. Tumechelewa kwa takriban saa moja hivi tangu muda wa vikao hivyo kuanza ulipotarajiwa kung'oa nanga. Na kwa sasa nimezungumza na baadhi ya maseneta ambao wako ndani ya kikao cha bunge la seneti, na ni majadiliano bado yanaendelea baina ya maseneta pande zote mbili. Kumbuka kuna maseneta ambao wanamuunga mkono naibu rais Rigathi Gachagua na pia kuna wale ambao wanampinga, na kwa sasa ni majadiliano tu kuona kama vigezo hivyo ama mashtaka hayo ambayo yako mbele ya Gachagua yatasimama wakati wa hukumu, ambapo ni kama ni siku ya kiyama kwa naibu rais Rigathi Gachagua wakati ambapo anatarajiwa kuchukua nafasi ile ya kuweza kujitetea kabla ya kusomewa mashtaka. Kumbuka kwamba atakapochukua nafasi ile, mawakili kadhaa wamehoji kwamba wakati ataanza shughuli hiyo ya kung'atuliwa afisini kupitia kwa majaribio ya bunge la seneti, hakuna kurudi nyuma, manake shughuli hiyo itakuwa imeng'oa nanga. Lakini akiondoka kabla ama kujiuzulu kabla ya vikao hivyo kuanza, bila shaka atakuwa na nafasi ile ya kuponea, manake sehemu ya 75(3) ya katiba ya Kenya inaeleza kwamba iwapo kiongozi yeyote ama afisa yeyote wa serikali atakapoondolewa afisini kwa makosa kadhaa ambayo yameelezwa katika sehemu ya 145 na 150 ya sheria ama katiba ya Kenya, ni kumaanisha kiongozi huyo hataweza kuchukua nafasi ya uongozi tena Kitaifa, na kwa hivyo itakuwa ni pigo kubwa kwa Gachagua ikiwa ataondolewa, na kwa sababu hataweza kugombea tena nafasi nyingine ya uongozi. Kumbuka ni safari ndefu ambayo imekuwa imechukua majuma kadhaa kabla ya sisi kufika ama Wakenya kufika sehemu hii ambapo kesi hii iko katika bunge la seneti, na tulianza pale katika bunge la kitaifa ambapo wabunge 282 waliweza kupiga kura ya kuunga mkono hoja kumtimua Gachagua dhidi ya wabunge 44, na ndipo shughuli hiyo ilipoletwa moja kwa moja hadi katika bunge la seneti. Kumbuka Ijumaa tayari hoja ile ambayo imependekezwa na kiranja wa wengi katika bunge la taifa, yule ambaye amekuwa akiongoza shughuli hizo Silvanus Osoro, tayari bunge la taifa limeweka mikakati na kupitisha hoja ya kukua ama ya kuwa na vikao siku ya Ijumaa kutoka mwendo wa saa 3:30 na kuelekea hadi jioni. Kuna vikao pia vya saa 8:30 ambapo bunge la seneti, bunge la taifa linatarajiwa kuwa na kikao maalum ambayo tunaarifiwa kwamba ni mojawapo ambayo itakuwa inafuatilia mapendekezo ama maazimio yatakayotolewa katika bunge hili kesho mwendo wa saa 1:30 ama saa 2 hivi, ndipo watakuwa wanampa nafasi, wanamchagua naibu mwingine wa rais ikiwa Gachagua ataondolewa ofisini. Kwa hivyo ni kujipanga panga tu kwa sasa, na siko peke yangu hapa kwenye shughuli hii. Tumekuwa na kikosi maalum, kikosi kizito cha wale waandishi wa habari wa masuala ya siasa, na niko na mwenzangu Melita Oletenge ambaye yuko katika upande ule mwingine, atueleze ni vipi tulifika hapa, kwa nini tuko kwenye kikao cha maseneta 67 tofauti na yale ambayo kulikuwa na pia mapendekezo ya kuwa na kamati watu 11.
Sawa. Hapa tu. Mbali.
Kwako Tenges.
Naam, shukran mwenzangu Emmanuel To. Bila shaka ni siku ambayo tumepata kushuhudia tu kwamba maafisa wa polisi nje ya bunge la seneti wako ange zaidi hapa tuliko katika barabara hii ya Parliament Road. Hakuna yeyote ambaye anaruhusiwa kupita hapa ovyo, bali ni wanahabari tu wanaokita kambi hapa kutoa taarifa kuhusu matukio yanayojiri ndani na nje ya seneti. Na kama unavyoona tu barabara hii ni mahame kabisa, kwa manake wanaoruhusiwa kuingia tu hapa ni maseneta ambao waliingia tayari kuhudhuria mchakato mzima ambao unaendelea. Barabara ya kutoka katika afisi ya naibu rais Harambee Annex, Harambee Avenue imefungwa vile vile, na vile vile barabara ya City Hall Way pia imefungwa, na tunapata kuwaona maafisa wa polisi wakihakikisha kwamba wanaoruhusiwa kuingia na kuingia kutumia barabara hii ni wachache mno. Ni siku ambayo bila kando na kuwa ni siku ambayo ni siku ya naibu rais kukumbana na baadhi ya masuala ambayo yaliletwa dhidi yake. Ni kinaya kwamba mita chache kutoka hapa Rais William Ruto anahudhuria kikao tofauti, huku naibu wake akikumbwa na siku ambayo itakuwa ya dhoruba kali kwake, mawakili wake wakijaribu kuhakikisha kwamba wanatoa ushahidi wa kutosha kwamba hawana kesi ya kujibu katika mchakato huu wa kung'atuliwa kwake. Tarehe 13, 15 Mei, baada ya kuteuliwa na naibu rais kama mgombea mwenza mwaka 2022, pengine hakutarajia kwamba ndoa hii ya kisiasa itakuwa ikifika hapa, lakini hii leo anakumbwa na masuala ambayo bila shaka inatishia kusambaratisha uhusiano huu, ukuruba huu kisiasa, na huenda sasa itakuwa mwisho iwapo atakuwa aking'atuliwa rasmi na bunge la seneti. Lakini bila shaka tuko hapa tu kushuhudia iwapo maseneta 45 kati ya 67 iwapo watapitisha mswada huo, basi atakuwa ameng'atuliwa. Lakini naibu rais Rigathi Gachagua iwapo atafikisha maseneta 23 upande wake ambao watasimama naye kuhakikisha kwamba hang'atuliwi, basi atakuwa anarejea na kushikilia wadhifa wake katika serikali ya William Ruto. Lakini kwa sasa naarifiwa kwamba tuchukue mapumziko mafupi. Bila shaka tutakuwa tunarejea na mengi zaidi yanayojiri hapa. Kwako.